Kutoka Zanzibar Cable Television, mimi ni Abdulrazak Abdullah. Karibu tena katika masaa matatu ya Panda Shuga ya kwenda kuitazama dunia na kusikia nini kinaendelea. Tulipata mapumziko mafupi na nilikwambia kwamba tukirudi tutakuwa na mgeni na tutaweza kuzungumza mawili matatu, lakini kabla ya kuzungumza na mgeni, basi tupate makala fupi, halafu tukirudi basi tutakuwa na mjadala. Asante.
Kwa jina naitwa Usi Muhammad Omar, ni wakala wa chama cha DP. Kwa ushiriki wa watu kwamba wanashiriki vizuri, foleni wanaika vizuri kwamba, lakini pia nawashauri kwamba wale ambao hawajakuja hapa kuja kujiandikisha basi waje, kwa sababu hili ni haki ya kwamba kumchagua kiongozi wako, si kwa kupiga kura basi inakuwa ni vizuri zaidi, lakini pia ni haki ya kila Mtanzania kumchagua kiongozi bora ambaye mwenye unajihisi kumchagua.
Zoezi linaenda vizuri kwa hasa hapa petu Tumbatu. Linaendelea vizuri sana na tokea lianze hakuja tokea purukushani yote. Watu wanaendelea vizuri, wanakwenda kwa usalama, kwa utaratibu, bila purukushani ya aina yoyote. Watu ambao wana sifa na washauri kwamba wende wakaandikisha, kwa sababu hili swala si jambo rahisi tu kwamba usiandikishe, kwa sababu ukiandikisha unapata haki yako, ukuandikisha umefeli kwenye haki yako. Kwa maana hiyo mimi ninachowashauri kwamba wende wakaandikishe bila matatizo ya aina yoyote, kwa sababu ni haki yao.
Kwa jina naitwa Chumu Haji Umari, niko Tumbatu, shehia yangu Uvivini. Kwa kweli tunashukuru sana toka kujiswa daftari la kupiga kura, tunaendelea vizuri, usimamizi mzuri, halafu wananchi wamekubali katika uandikishaji. Bado mpaka sasa hivi tunakwenda hali ya kuwa amani imetawala, lakini kwa bahati mbaya au mzuri, na nyinyi mpokuja mmeona hiyo hali bado inafurahisha. Nafikiria mmeiona ilivyo, sio kama tunasema ni kitu cha kudanganya. Hiyo ni hali iko hivyo, hali ni nzuri, mmekuja wenyewe, mmerudi wenyewe, hali ya kuwa mmefika kituo husika, mmekiona watu walivyotulizana. Kwa kweli tunashukuru katika hatua hiyo hapo. Wapokuwa bado hawajakwenda kuandikisha, basi watoke waliko wakaandikishe, kwa sababu hii ni haki yao kuweza kuandikisha kwa njia ya kwa siku wanataraji kupiga kura wapate kupiga kura kwa usalama na tambulisho yao ikawa inajulikana.
Naitwa Mane Ali Masembe, natoka Morogoro, nimekuja Zanzibar. Nimepata nafasi ya kukata kitambulisho cha mpiga kura nichi hapa. Tunaomba na wengine ambao wana sifa za kujiandikisha naruhusiwa kuja. Ni tumepewa siku 7. Kama ukikosa leo, kesho, lakini ikifika tarehe 13 wewe ushapata.
Huku Tumbatu mpaka bara tunaomba iwe hivyo, na tunaomba serikali linapotokea kama hivi wapende kutushirikisha kama hivi, na wakatushirikisha kwa vyama vyote vya siasa vilioko Tanzania.
Naam, ni takriban dakika 10 kutoka bandari ya Kikokotoni kuelekea katika kisiwa cha Tumbatu, ambapo kwanza tulianzia safari yetu katika kisiwa hichi cha Tumbatu, eneo la shehia ya Jongowe, lakini pia tukaenda katika shehia ya Changani ambapo wajumbe wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi waliweza kutembelea vituo ambavyo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unaendelea hapa Zanzibar. Na Tumbatu ni moja ya visiwa ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imevifikia, na hii ni boti ambayo imetufikisha na hatimaye kuturudisha katika kisiwa hichi cha Unguja hapa Zanzibar. Mimi ni Mroki Mroki, Uchaguzi TV.
Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na hiyo ilikuwa ni makala fupi ambayo inaeleza uandikishaji wa daftari la mpiga kura nchini Tanzania. Na leo hii nilikwambia kwamba nitaweza kuwa na mgeni, nini ambacho kinajiri, basi niweze kumkaribisha ili tuweze kufahamu na kujua nini ambacho kinajiri hivi sasa. Karibu sana Mr. Abdullah Bakari Khamis.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kupata fursa hii ya kuendeleza kuzungumzia kuhusu mwendelezo wa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo linaandikishwa na Tume Huru ya Taifa ya Tanzania ambao kwa ufupi ni INEC. Na daftari hili limeanza katika mkoa wa Kigoma mwaka 2024 na lina mizunguko 13. Bahati nzuri sisi Zanzibar tumeingia katika mzunguko wa sita, na baada ya mizunguko 13 utakuja round 2 ambayo I hope itaanza 2025 kuanzia mwezi wa 4, na hiyo mizunguko itabaki vile vile nayo 13 kwa Tanzania nzima. Na mizunguko ilianza Kigoma, mikoa ya Mwanza imeshafanya, Singida, Dodoma, na sasa hivi ndio tumepata fursa kwa upande wa Zanzibar.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, huyo ni ndugu Abdullah Bakar Khamis. Yeye ni mratibu wa daftari la uandikishaji katika kanda ya Unguja. Na swali langu tunataka tuzungumze kidogo mawili matatu katika moja ya harakati ambazo mnazifanya, labda katika uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura inafanyika katika mikoa mingapi na wilaya ngapi hapa Unguja?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyozungumza sana mwanzo, ni kuwa tumesema hii ni raundi ya sita, na bahati nzuri raundi ya sita imetukuta Zanzibar kwa ujumla ni Unguja na Pemba, na mimi nashughulikia upande wa kisiwa cha Unguja.
Okay. Okay.
Tunafanya mikoa yote mitatu ambayo mkoa Mjini Magharibi na wilaya zake zote tatu ambayo Mjini Magharibi A, Magharibi B. Halikadhalika zoezi linaendelea wilaya Kati na wilaya Kusini kwa mkoa Kusini Unguja. Wilaya Kaskazini A na Kaskazini B zinahusika katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Halikadhalika wenzetu wa Pemba kwa mikoa yote miwili nayo inaendelea sambamba na daftari hili.
Sawa, asante. Na labda nyinyi kama waratibu, ni sifa zipi ambazo mnaziangalia ikiwa mwananchi anataka kujiandikisha ndani ya daftari hili la kudumu?
Sifa ya kwanza ambayo ni sifa kuu ni cha kwanza kuhakikisha mtu ni Mtanzania, kwa sababu Mtanzania ndio mtu wa kwanza ndio tunamwandikisha, na hawa ndio wenye haki ya kuchagua viongozi wao. Na sifa ya pili ni mtu ambaye ameshatimiza miaka 18. Hawa ndio tunazungumza wote walikuwa hawajaandikishwa katika daftari la kudumu kabla. Tukisema daftari la kudumu maana tunaendeleza daftari letu lile lile ambalo tumeanza kuandikisha kipindi cha nyuma. Sifa ya kwanza unatakiwa Mtanzania. Sifa ya pili unatakiwa uwe na umri wa miaka 18. Lakini huku kidogo kuna favor nyingine. Tuna sifa ya tatu, mtu ambaye atatimiza miaka 18 katika siku ya uchaguzi ama kabla ya uchaguzi. Hiyo ni sifa ya tatu. Lakini sifa ya nne ni mkazi wa eneo husika.
Okay.
Na sifa ya tano, hii inakuwa ni mpaka mtu mwenye akili timamu. Na akili timamu maanake hii sio kama mtendaji anaweza thibitisha.
Okay.
Kama mtu ana akili timamu, ili linathibitishwa na mahakamani na daktari, ambayo kila anokuja kwa Mtanzania ana miaka 18 ama atatimiza miaka 18 kabla siku ya uchaguzi, na mkazi katika shehia husika, na tukimwona na akili timamu basi atakuwa ametimiza vigezo vya kuweza kuandikishwa.
Okay. Moja ya sifa moja ambayo umezungumza kwamba ni lazima awe Mtanzania.
Yeah.
Ni sifa gani ambazo mnaziangalia kwamba huyu kweli ni Mtanzania? Tukiangalia kwamba mipaka yetu kila leo inazidi kulindwa na jeshi letu la wananchi, lakini pia wanazidi kuingia wageni ambao sio wa kiraia.
Yeah.
Labda mnamgundua vipi kwamba huyu kweli ni Mtanzania?
Asante sana ndugu mtangazaji, labda tusizungumze kwa Tanzania kwa sababu watu wa uhamiaji wapo na kazi zao wanafanya, lakini je, tuzungumze kwa mazingira ya Zanzibar.
Yeah.
Kwa mazingira ya Zanzibar sote tunajuana, la kwanza. Lakini la pili, serikali ya Zanzibar, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina utaratibu mzuri. Tuna masheha, tuna wajumbe wa masheha, hao ndo wanasaidia kwa mtu anapohamia. Hata ukihamia leo tu, ukisema mimi nimehamia, unatoa taarifa hapo. La kwanza ndo tunajuana. Lakini la pili, vipo vitu mtu vinamjulisha kama Mtanzania. Kuna kipande cha NIDA cha uraia cha Tanzania, NIDA tunasema mtu anajulikana Mtanzania. Kuna hawa mawakala hawa nao wanatusaidia maanake kujua kama hawa ni wakazi, na kuna vitu vingi Ukimwona tu mtu unajua huyu Mtanzania, na ukiwa na tatizo ama unahisi kama unahisia, basi utaomba upate ufafanuzi ama upate vielelezo zaidi ili ujiridhishe kama huyu Mtanzania ama si Mtanzania. Mfano, jana tulipata kesi moja katika jimbo la Mwera. Tuna Mtanzania wa kiume ameoa Mkenya.
Okay.
Alikuja kituoni, kufika kituoni akasema naomba kuandikishwa kwa sababu mimi naipenda Tanzania.
Okay.
Lakini tukamwambia hatuwezi kuandikisha kwa sababu sheria na kanuni huwezi kuandikishwa.
Okay.
Na bahati nzuri katoa vielelezo vyote. Sema mimi mume wangu Tanzania, la Tanzania, kama inabidi ufanye vitu vingine, taratibu za uhamiaji ili tuweze kufikia malengo ya kujua wewe ni Tanzania. Alipotoa vyeti sijui nini kila kitu, watu wakamwambia kinachobidi ndio umeshapata elimu urudi nyumbani. Amerudi nyumbani, taratibu nyingine zimeendelea.
Okay, asante. Moja sifa nyingine ambayo imesema kwamba lazima awe mkazi wa sehemu husika. Je, ni vipi ambao watu ambao wanahama? Mfano leo mtu ameishi Mwera, leo ameishi kaskazini, kesho ameishi kusini, labda mnachukulia hatua gani mtu kama aina hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunawezekana kwa utamaduni wetu sisi watu wanawake wawili moja. Mtu leo yuko huku, kesho yuko huku, yeye anachagua tu moja kwa moja. Mimi naamua kujiandikisha, maybe mtu asema mimi nakaa Mwera, mimi basi nijiandikisha Mwera na ule mke wangu wa Kinuni kule inakuwa ndio nyumbani. Lakini mtu mwingine anohama, unajua watu wote sio wenye nyumba, watu wengine wanakuwa na panga, leo kapanga huku kama ulivyosema, kesho huku, lakini tunarudi kule kule.
Yeah.
Wanatusaidia nani? Ni masheha na wajumbe wa sheha ambao ndio tunajua wakati ule wanatusaidia kujua kama huyu mhusika wa shehia husika ama mhamiaji wa shehia husika.
No. Yeah. Labda uthibitisho gani ambao mnaangalia ambapo yani ambapo mnazingatia ili mtu aandikishwe kwenye daftari la mpiga kura?
Uthibitisho wa kumwangalia ni mwenyewe kuja na kujielezea anataka huduma gani, na watendaji wote wasaidizi ama waandishi wasaidizi wao ndio wanaouliza maswali wahusika. Na kitu cha mwanzo tumesema sifa ya Mtanzania. Tayari ushajua kama mtu Mtanzania, basi hatuna tatizo naye, tunaendelea na taratibu nyingine. Ametimiza miaka 18 sawa, au atatimiza miaka 18 sawa, na tushajiridhisha na mawakala mkazi katika shehia, basi tunaendelea naye. Na ikitokezea kama hatujajiridhisha, basi viambatanisho vya kumthibitisha kama yeye ni Mtanzania ndo vinavyotumika ama vinauliziwa ili kuthibitisha uthibitisho wake kuwa ni Mtanzania.
Okay, kwako mratibu, kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa Unguja kuna vituo vingapi?
Na yeah.
Na je, vituo hivyo vinatosheleza ili kuweza kuondoa hizo foleni?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiufupi, Unguja na Pemba tuna shehia 388, lakini bahati nzuri tuna vituo 417. Utaona vituo vimezidi na shehia ziko chache, lakini kwa upande wa Unguja wilaya ya mjini tuna vituo 56, ambapo wilaya ya Kati tuna vituo 48, wilaya ya Kaskazini A tuna vituo 44, Kaskazini B tuna vituo 32, wilaya ya Magharibi A tuna vituo 33, 38 kwa Magharibi B, na wilaya ambayo ina vituo kidogo ni wilaya ya Kusini ambayo ina vituo 21. Sasa ukivichukua vyote hivi vituo 272 kwa upande Unguja vinatosheleza kwa sababu vimekaa katika kila shehia, na pale niliposema mwanzo shehia ni nyingi kuliko wilaya, kuliko vituo, kwa sababu vituo vingine distance kubwa, inabidi lazima tuweke extension.
Ndio, yeah.
Mfano tuna kituo kaskazini tunaita shehia Kidanzini, inabidi kuna watu wanakaa shehia inaitwa, wanakaa eneo linaitwa Pangatupu, inabidi lazima tuweke kituo.
Yeah.
Mfano Chukwani, shehia Chukwani ni refu, natoka Chukwani kule ndani mpaka inafika huku Kisti na kuendelea, inabidi kituo tumeweka skuli ya Chukwani, extension tumeweka Kisti. Tuna kituo Kibondeni, shehia Kibondeni Fuoni, kituo kiko skuli ya Kibondeni, kituo kiko Kwa Dr. Sheni pale kuna skuli la Nuri tumeweka. Mfano Chunga hivyo hivyo tuna sehemu mbili, skuli ya Fone Budi Jumbe na Chunga ndani. Mfano Ubago katika shamba tunaona refu Ubago kuanzia kwenye daraja hili la Mwera linapoanza wilaya.
Somewhere.
Ubago ni shehia ambayo iko mkono wa kulia kwa upande ambao kama unakwenda shamba. Inaanzia pale Ubago mpaka kule Ubago jeshini. Sasa wewe pata picha, kituo kimoja kingekuwa, lakini imebidi tuweke extension skuli ya Mwera na chingine kiko kule skuli ya Ubago, hivyo kwa sababu ya kupunguza distance.
Yeah.
Kiufupi vituo vinatosheleza ambavyo vinakidhi kwa kila shehia, na tumeona kama kuna usumbufu basi tume iko sawa, tumerekebisha. Mfano kama shehia Welezo ni skuli ya Welezo, lakini kuna wazee, basi tumeweka extension katika ile nini sehemu ya wazee pale, tunasema ya sehemu ya ustawi wa jamii wana wapolelewa wazee pale, napo tuna kituo katika shehia hiyo ya Welezo.
Yeah. Sawa, asante. Labda kwenu waratibu, labda mmechukua jitihada gani katika kuelimisha jamii juu ya suala zima la umuhimu wa uandikishaji wa daftari hili la mpiga kura?
Ndugu mtangazaji, kabla ya kuanza hili zoezi, kwanza lilizinduliwa Kigoma na bahati nzuri alizindua Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania. Lakini jambo la pili, tuna mikutano na wadau ilifanyika huko, kampeni zimefanyika. Unajua hapa tunakwenda zaidi kwenye vyama. Vyama vilikuwa elimu, vikapewa ratiba, kila kitu kikawekwa sawa, kinajulikana kutoka mzunguko huu unakwenda wapi. Hilo la kwanza lilifanyika. Lakini tukija kwa upande wangu mimi, mfano mratibu, kabla kwanza ili zoezi tulifanya mikutano, ambapo tulifanya mkutano na wadau, ambao wadau wa uchaguzi ama wadau wa tume ya uchaguzi, tulifanya mkutano na vyama vya siasa, mambo ya ndani, upande wa usalama, upande wa uhamiaji, jeshi la magereza na wadau wengine wa NGO zinazotoka kwa vijana, nyingine ziko kwa NGO za maendeleo. Hilo limesaidia ule mkutano kujua kama daftari linakuja, kwa sababu baada ya pale vile vile tuliwashirikisha mpaka afisa maendeleo, maafisa habari wa mikoa ili taarifa iende. Lakini jambo la pili tuliweza kuzungumza na masheha, lakini baada ya masheha wote pia tulitoa vipeperushi. Hivi ninavyokuambia, jambo jingine tuliweza kufanya, tuna vipindi mbalimbali vya redio na televisheni, kimojawapo ndio hichi na vingine vimeruka. I hope na vingine vitaruka ndani ya kipindi ambacho tunaendelea nacho. Na pia kwa sasa hivi kwa hizi siku 7 tuna gari la matangazo linazunguka hapa Unguja. Tuna mawili ambayo yanazunguka katika maeneo tofauti ili kutoa ile hamasa ya watu kuweza kujiandikisha.
Okay, ni shughuli gani kubwa ambazo zinafanyika ili katika uboreshaji wa daftari hili la mpiga kura
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tunavyosema sasa hivi tunaboresha. Kwenye kuboresha kunafanyika kuandikisha wapiga kura wapya. Wapiga kura wapya ambao tunaandikisha ni wale ambao wametimiza miaka 18 ambao walipata fursa, kwa sababu daftari kikawaida linaandikishwa mara mbili, moja kabla ya uchaguzi na kabla uteuzi, yani baada ya uchaguzi na kabla uteuzi wa wagombea. Ndio hii raundi ya mwanzo na raundi ya pili ambayo tulizungumza. Inabidi mtu tunamwandikisha, sifa ya kwanza ndio ya kuandikisha, lakini wengine wanaweza tunaandikisha kwa sababu waliandikisha nini, hawajawahi kujiandikisha, lakini ana umri wa miaka zaidi ya 18. Sasa hivi kaamua. Unajua wakati watu wengine sema mambo ya uchaguzi si hataki, hajishughulishi na mambo, lakini baada ya kupata elimu anaona bora nijiandikishe, au ndo tunaandikisha. Aidha na miaka 18 atatimiza, ama ndo sasa hivi ameamua tumwandikishe. Chingine tunachofanya ni kuhamisha taarifa. Tunahamisha taarifa, ndio alilozungumza mwanzo, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
kuelekea sehemu nyingine?
Na hii inakuja sana kwa sababu sasa hivi tuna mwingiliano baina ya watu wa Tanzania bara na hapa. Kwa sababu tuseme tukitaka tusitake, tumepiga hatua kwenye sekta ya utalii. Sasa na wenzetu wengi wamekuja kuzitumia hizi fursa. Mfano tuna ndugu zetu wa Kimasai Watu wa jamii nyingine wanaoshughulikia na mambo ya biashara za utalii au ambao wanashughulikia na mambo ya tours sijui na nini, ndugu zetu kutoka Tanzania bara. Sasa akijitizama 2024 ni I hope 25 26 plan zake huko huko, inabidi ili asikose ile fursa, naona bora nihamishe taarifa yangu kutoka kule kuja hapa. Na taarifa cha kwanza unaweza kuzihamisha pale, ukaenda mtendaji akakuchukua taarifa zako, na hapo hapo ukabadilishwa taarifa na ukahama sehemu uliokuwa ukaja na sehemu nyingine. Lakini pia tunarekebisha taarifa. Tunarekebisha taarifa vipi? Tuseme jina lako limekosewa, mfano unaitwa Abdulrazak, likakosewa jina likaandikwa Abdulkadir, basi ni fursa ya kuja kusema jina langu limekosewa na nathibitisha jina langu hili, cheti changu labda cha kuzaliwa, kitambulisho changu hichi, basi tunarekebisha. Lakini wakati mwingine kwa kwetu hapa si rahisi, lakini kesi zinatokea sana Tanzania bara. Wenzetu wanaolewa hawa, mtu anawezekana akaitwa Mary Bulaya, lakini akaolewa na Mr. Abdulrazak, anabadilisha jina akawa Mary Abdulrazak. Inabidi kama anataka kubadilisha jina tunabadilisha, ama taarifa nyingine zozote zilizokosewa za msingi bado tunazibadilisha. Lakini wakati mwingine tunakuwa mtu alikuwa na kitambulisho lakini kimepotea. Kama kimepotea ni just kuja akaja tukafanya atengenezwe kitambulisho chingine. Lakini pia wakati mwingine kimeharibika tu, unacho picha haionekani. Unajua watu hizi vitambulisho labda wanatumia wallet kipo, kwa sababu hichi cha uchaguzi kinatakiwa kitulizane, kisubiri siku ya maamuzi, lakini watu ndio wanatumia kwa mambo yao mengine, kinakuwa kimeshaharibika. Inabidi pia tunaweza mtu akija tunambadilishia.
Okay, asante. Labda ni taratibu gani ambazo mtu anatakiwa kuzifuata ambapo amefika kituoni?
Ndugu mtangazaji, kwa upande wa kufika kituoni ni taratibu kama za kawaida, ila pale kwenye vituo vyetu tuna watendaji wawili. Tuna mwandishi msaidizi ambaye ndio atamhoji mteja ama atamhoji mtaka huduma nini alichotaka, yale ambayo manne tulizungumza kabla, na baada ya hapo akisha kujiridhisha atamjazia taarifa, na kujiridhisha yenyewe si peke yake, na pia na mawakala ambao wanamsaidia kujiridhisha kama ni mkazi wa eneo husika. Baada ya hapo mtu ataenda kwa mtu wa BVR ambaye ni yule ambaye anachukua alama za vidole, picha na taarifa zinawekwa kwenye electronic ili kupewa kadi yake wakati huo huo alipokuja. Tukisha kujiridhisha hivyo, basi hizo hatua mbili atapita, na baada ya hapo atakuwa amemaliza kujiandikisha, na akiondoka ataondoka na kadi yake mkononi.
Labda mambo gani mapya ambayo yamo katika Tume Huru ya Uandikishaji wa daftari hili la mpiga kura?
Kwanza ndugu mtangazaji, kwa kama tunavyojua sheria ya Tume ya Uchaguzi imebadilika. Ya sasa hivi tunafuata sheria ya Tume ya Uchaguzi ya uchaguzi wa rais, madiwani, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, ambayo sheria namba 1 iliyotoka mwaka 2024 mwezi wa Februari. Na kama tunavyojua hata jina limetoka tume, sasa hivi imekuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kuna vitu ambazo faizi ni kwanza tunaenda electronic, ambayo unaweza ukawa uko nyumbani, hata huo uandikishaji ukipita, unaweza ukawa uko nyumbani ukasema mimi sasa hivi nataka kuhama, labda mimi sasa hivi nimehamishwa, sasa hivi hapa nipo katika daftari hili, labda nimepata kazi Mwanza, basi naweza kufanya uhamisho kabisa, ama nikifika Mwanza nikafanya uhamisho kwa kutumia simu tu, nikapiga nyota 152 00 then kenda namba 8, namba 2, namba 3, nikaendelea. Baada ya hapo taarifa zangu zitakuwa zishabadilika, lakini nachotakiwa kwa sababu kitambulisho nitakuwa siwezi kupata taarifa nimezihamisha, nitakwenda ofisi za tume au karibu na tume, wao ndio watanipa kitambulisho ambacho kabla tulikuwa hatupo. Lakini na sasa hivi vitu ambavyo vimebadilika, kwa tuna mitambo hii BVR sasa hivi zipo tunazotumia ni kama mnavyojua ni za teknolojia hali ya juu, ambayo zamani kitambulisho chako utasubiri siku nyingine, leo unakipata hapo hapo. Lakini jambo jingine, kumetoka fursa kwa wale wafungwa ambao wamefungwa chini ya miezi 6.
Nao wanapiga kura. Kwa wafungwa ambao wana kifungo cha zaidi ya miezi 6 hawapigi kura. This time tulitakiwa tuandikishe kwenye vituo vya mafunzo, lakini kama tukiandikisha itakuwa haileti maana, kwa sababu tunawataka ni wale chini ya miezi 6. Mfano maybe tukienda leo tukaandikisha kipindi hichi, wamo watu waliofungwa chini ya miezi 6. Sasa tunamwandikisha, then akitoka ndo katoka kitambulisho chake, lakini tunawaacha kwa sababu tunaamini baada ya miezi 6 watakuwa nje. Wakiwa nje, maanake raundi ya pili itawakuta, ambayo tunategemea itaanza mwezi wa 4. Ama mtu sasa hivi yuko nje, Mungu atuhifadhi, lakini katokezea bahati mbaya akaingia, na kule alipoingia hajajiandikisha, wakati ule ndio inafaa kwenda kumpa ile fursa.
Okay.
Ndo ambayo jambo jingine katika tume yamesaidia kubadilisha ama yamesaidia kutokana na hiyo sheria mpya ya uchaguzi namba 1 ya 2024.
Sawa, asante. Labda tu sasa kwenye hivi vitambulisho hivi, kitambulisho cha NEC kinakupa fursa kuweza kumchagua kiongozi gani na ni wakati gani wa uchaguzi?
Hapa kidogo ndugu mtangazaji, nitoke mbali ya swali lako alafu niweze kuingia. Kama tunavyojua, kwa sababu kuna tume hapa Zanzibar, kuna tume ambayo ya uchaguzi ambayo inaitwa ZEC fupi, alafu na kuna tume yetu inaitwa INEC. Hizi ni tume ambazo zinafanya kazi sambamba, lakini zina majukumu tofauti.
Okay.
Hii tume ya, naisemea tu kwa ufupi, tume ya uchaguzi ya Zanzibar inashughulika na kura ya rais ambayo wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wawakilishi kama tunavyojua kwa ajili ya Baraza la Wawakilishi na madiwani.
Ya Zanzibar.
Lakini tume ya taifa hii ambayo na sheria yake ya mwaka 2024 inashughulika na kura mbili, ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wajumbe wa bunge ambao ni wabunge. Kiufupi, ukiwa umeandikishwa katika ZEC ama tume ya uchaguzi ya Zanzibar, utakuwa na uwezo wa kupiga kura 5, kwa sababu sheria ya Mzanzibari mkaazi ndio inakufanya uwe na sifa kuandikisha tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Lakini huku sheria ya kufanya wewe Mtanzania unaweza kujiandikisha kokote. Inabidi wale waliojiandikisha kule wana kura zao 5, wanapiga moja kwa moja, watachagua wale watatu, rais wa Zanzibar, baraza la wawakilishi na diwani.
Diwani.
Mheshimiwa Rais wa Muungano atachagua pamoja na mbunge. Lakini kwa hawa ambao tunaandikisha upande huu watakuwa na kura moja. Sijui tupo pamoja, watakuwa na kura moja ambayo watamchagua rais. Manake ana haki kokote alipo amchague rais, kwa sababu rais ni mgombea. Lakini hawezi kuchagua labda akachagua diwani, kwa sababu kwa sheria ya Mzanzibari mkazi inamtoa kuweza kuchagua diwani. Inabidi tunawaandikisha kawaida kwa sasa hivi watakuwa na uwezo wa kupiga kura moja, na wale ambao waliandikishwa upande wa Zanzibar kwa sifa ya Mzanzibari mkazi watapiga kura zao 5.
Labda kuna mahusiano gani baina ya kitambulisho cha INEC na ZEC?
INEC na ZEC.
ZEC. Yeah.
ZEC kitabaki kitambulisho cha kawaida cha Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kitambulisho chetu cha INEC kitabaki kitambulisho cha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na kama nilivyozungumza mwanzo, ZEC kile kile kitatumika kuchagua zile kura zote 5.
Okay.
Na kwa hapa Zanzibar ile INEC itatumika kwa sababu ishakuonyesha jimbo, tuseme umechagua jimbo la Kijini, mfano Kijini, huko shehia ya Matemwe, huko mtaa wa Matemwe, inabidi itakuonyesha kama we INEC utachagua kura moja.
Pemba. Okay. Okay.
Lakini kama mtu huyo huyo yuko Tanzania bara, ni mkazi wa kule, kitambulisho chake cha INEC alipokuweko, tuseme yuko Arusha, jimbo chako Arusha, jimbo la Arusha mjini, labda yupo wadi ya Arusha mjini, basi sifa zote tano atachagua kwa wakati ule kwa upande wa kule.
Okay.
Unapohama ukaja huku, itakunyima ile sifa ya kuweza kuchagua diwani na mbunge, kwa sababu hapa ukija, kwa sababu sifa ambayo inakuruhusu ni kuweza kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hizi tume umeziona
Tanzania.
Ukitizama utakuta kuna mchanganyiko la ZEC na kazi zake na sheria zake na kila kitu chake, na INEC sisi tuna sheria zetu kwa upande wa Zanzibar.
Okay, labda nirudi sasa katika hivi vituo vituo vya mnavyovitumia vya INEC na vituo ambavyo mnavitumia vya ZEC ni vile vile au kuna vingine ambavyo vipo?
Asante sana mtangazaji. Ni vituo tunavyotumia ni vile vile ambavyo wenzetu ZEC wanatumia na sisi tunatumia hivyo hivyo, na hivi tunatumia kwa sababu hata wakati wa uchaguzi tunachofanya, japo sasa hivi tuko kwenye uandikishaji ili kuonyesha tu urahisi ambao upo.
Okay.
Mfano, ukimaliza zile kura tatu, zile kura mbili watu wa ZEC hawazipati kwao, bado wanazipata upande wetu wa INEC, ndio tunahesabu wale wanapiga kura tano, na hawa watu wengine ambao wamejiandikisha kwa kura hii moja, nao wanakuwa na vituo katika vituo pale pale, na vituo vinavyotumika vya ZEC na INEC ni vile vile. Mfano sasa hivi tuna baadhi ya vituo kidogo vimehama.
Okay.
Mfano tulikuwa tuna kituo skuli ya Vikokotoni ambayo kwa ajili ya sheria ya Vikokotoni, lakini alhamdulillah kuna maendeleo mnayoona Darajani Soko ipo, na kituo kwa sasa hivi tumekihamisha, tumekiweka skuli ya Haile Selassie.
Yes.
Skuli ya Haile Selassie tuna vituo viwili, tuna kituo cha shehia Mkunazini na shehia ya Vikokotoni. Umeona distance maanake kutoka ofisi ya Darajani Soko kituo tu tumekisogeza, lakini kwa shehia nyingine kama tunakutana na changamoto hiyo, tunajenga kituo kwa kipindi hichi cha uandikishaji, na ikifika kipindi cha huko tutatizama mazingira yanavyokwenda, lakini vituo vyetu INEC na ZEC tunashirikiana kwa sababu wananchi ni hao hao.
Kweli labda mratibu, ni jitihada gani ambazo mmechukua hivi sasa kuweza kupunguza hizi foleni ambazo zipo ndani ya vituo hivi?
Na ndugu mtangazaji, sasa hivi katika zoezi ambalo linaendelea, alhamdulillah tuna watendaji wawili kila kituo, ambao tuna yule mwandishi msaidizi na yule mwendesha mashine. Kifupi, hatujapata changamoto ya watu tunakwenda nayo. Changamoto zimetokea ni sehemu chache, tuseme Chukwani, Mbweni, ambapo tunayo Nungwi imetokezea kidogo changamoto, Kiwengwa, Pwani Mchangani, ni sehemu ambazo kidogo watu walituzidi, na hapo tukiona watu wametuzidi, kazi ndogo tu ni kuongeza mashine ambao kuongeza watendaji kwa ajili ya kupunguza. Kama juzi siku ya pili ndio kidogo kulitokea changamoto Kisauni, sio siku ya kwanza kama maneno niliyoyataja. Siku ya pili Kisauni ilipotokea changamoto, basi tuliweka mashine ya pili na kupunguza foleni, kwa sababu siwezi kutaja takwimu, lakini ndugu mtangazaji, huwezi kuamini, baadhi ya majimbo tunaandikisha kwa siku mpaka watu 400 500. Kifupi mwitikio ni mkubwa, ni zaidi.
Mkubwa zaidi.
Alafu ukiachilia hivyo mwitikio unakuwa mkubwa vipi? Kwa sababu labda sifa moja ya kuwa na kitambulisho cha ZEC ni uweze umetimia miaka 18, lakini tayari uwe na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi.
Kazi.
Ile sheria yetu ya kuwa atatimiza miaka 18 siku ya uchaguzi, watoto wengi wenye 17 wote wanakuja kujiandikisha ili wapate haki yao ya kupiga kura mwaka unaofuata.
Labda una lipi la mwisho kutokana na muda kwa Unguja na hata kwa jamii kiujumla?
Asante sana ndugu mtangazaji. Fursa ambayo nimeipata ni kuwataka wananchi wajitokeze katika kipindi hichi tangu tulipoanza tarehe 7 mpaka tarehe 13, na chingine kuna fursa hii ya vijana ambao wana miaka 17, tukitimia Oktoba atakuwa na miaka 18, na wajitokeze kwa sababu waanze haki yao ya kuchagua kiongozi unamtaka, kwa sababu nahisi kura moja, lakini siku zote safari ndefu haiwezi kufika tu, lazima unaanza na hatua moja, na utajiri hauwezi kuwa tajiri, lazima unaanza na shilingi moja.
Kweli.
Hiyo nafasi yako uliopata, hii fursa uliopata, basi naomba wajitokeze. Lakini la mwisho kabisa nawashukuru wananchi manake na vyombo vya usalama na tume yenyewe kwa kipindi hichi cha mzunguko huu wa sita kwa upande wa Unguja, kwa zoezi linakwenda Tuseme linakwenda uzuri smooth kama tulivyotarajia, na matarajio yetu insha Allah tutakamilisha kama Allah atavyojalia, na kila mtu atapata haki yake ambaye inamhusu kupata kwa kipindi hichi. Nashukuru.
Sawa, asante sana mpenzi mtazamaji wa Zanzibar Cable Television. Huyo uliomsikia ni ndugu Abdullah Bakar Hamis, mratibu wa daftari la kudumu la mpiga kura visiwani Unguja. Tuna mengi na zaidi. Nikutake sasa mwananchi ama Mzanzibari au Tanzania kuweza kuchukua hatua za makusudi kuweza kwenda kujiandikisha katika daftari hili la mpiga kura ili kuwa ni moja ya haki yako kama wewe ni Mtanzania. Hatuna zaidi. Kabla ya kuondoka, basi niweze kukukumbusha kuwa ukifahamu ni wapi unapokwenda, basi hakika njiani havitakusumbua. Labda niweze kukushirikisha hapa mratibu, ukifahamu ni wapi unaelekea, basi kwa hakika basi njiani havitakusumbua.
Naam.
Nini maana yake kiujumla?
Ndugu mtangazaji, nikiuchukulia maanake kwa upande wangu, kwa sababu msemo una maana nyingi.
Naam, naam,
Ukifahamu unapokwenda, kuna hakika za njiani havitakusumbua.
havitaweza kukusumbua.
Maanake kama kwetu sisi, nitajivutia mimi nikifahamu haki yangu ya kujiandikisha, basi hakika hamna kitachonisumbua, nitachagua ninayemtaka.
Bila shaka na niseme sina zaidi. Huyo ni mratibu wa daftari la kudumu la kujiandikisha katika kanda ya Zanzibar. Ulikuwa nami Abdulrazak Abdullah. Tuone kesho muda na wasaa kama huu, na asante. Alamsiki.